Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Wewe ndiye vipi?
Poa poa, Mr. Ronald. Unaona venye the world is happy. The only team of God ameshinda. The world is happy. The whole world is happy. Wengine walisema hatuwezi win mara mbili ikifuatana, na saa hii ndio sasa tunapiga tu mtu 4, 3, 7, 8, 9, 10. Mwingine atapata 10 asipochunga, au wadawa wasipochunga game yenye wanacheza leo watapata 10.
Leicester hii season umeipiga mara ngapi? Inaonekana hawa ndio unahesabia 9, 7, 8, 10.
Unajua kitu yenye nashindwa, Mr. Ronald, unachanganyikiwa. Sisi hizi ndio tumepanga fixture. Hii Leicester hata Chelsea imecheza naye. Wamestruggle hata kupata goal moja. Wamestruggle sana. Palmer anapata hadi penalty. Hii mpira ya huyu ni kipa, mimi ni striker. Anashindwa kufunga hadi saa hii Palmer ako na gonorrhea, ako OC. Aya, Arsenal mwenyewe hapa wako form, walistruggle hata kupata bao moja kwa Leicester. Na hii Leicester nimepiga saa hii league mara mbili, Carabao yani hii team penye Leicester alikosea Ronald, penye alikosea Manchester, ile time yenye Angel Di Maria ashafunga 3, then anakuja anafunga 5 mikono. Ni kama unatoka kuare unaenda kuingia, unajaribu life yako, unavuta bangi huko Lang'ata.
Leicester walikuwa wanacheza vizuri but scoring imekuwa shida. Ni defending ndio imeamua Manchester ndio iliamua kulock nyuma ama wao ndio walikuwa tu porous upande wao?
Okay, Leicester siwezi sema ni timu mbaya, ni timu nzuri juu washacheza UEFA, washabeba kikombe. Ni tu timu inaweza kosa luck ya kupata mabao. Kama Manchester hii season hatuna luck, si ati hatuchezi. Huyu jamaa amekuja tumecheza. Sasa hivyo tu ndio naweza sema, ukiangalia hizi timu ndogo ndogo, kuna timu zingine nasemanga aki wanacheza lakini kupata hiyo matokeo ndio mbaya. Leicester wanacheza, wanafaa hata wakuwe namba 8 kwa table. Juu game yao iko sawa, lakini hawana kitu yenye inaitwa luck. Hawana luck juu Van Nistelrooy amejaribu, alikuwa na Manchester kama assistant coach, akakuwa caretaker, akakuwa manager sasa Leicester. Na hiyo pia inaweza kuambia hata huyu Van Nistelrooy angebaki Manchester bado hangefika kiwango cha Manchester. Manchester iko na pressure ingine yenye haitaki coach hivi hivi. Sisi tuko haja na matokeo, hatuko haja na ball position, hatujaweza tumepata kona ngapi. What we want is a win. 3 point ndio tunataka na tunataka kikombe. That's the slogan of Manchester. Let's win, let's bring cups. Hiyo ndio inafurahia, hata player akisikia anaenda Manchester atafurahia. Sasa Leicester pia naweza mwambia waende watafute mzae coach mwenye ako na akili kiasi, asiende Arteta juu hata Arteta akienda huko bado haezi kiwango ya Arteta kuchukua kikombe bado haijafika. Maybe akifika 70 ndio anaweza kuwa na hiyo kiwango ya kubeba kikombe. Lakini kwa saa hii Leicester wako sawa. Mimi sijaona kama wako vibaya. Ni tu wamekosa player 1 2 3. Mtu defender moja, midfielder moja na finisher moja. Juu ukiangalia Vardy sasa hii miaka imepita. Jamaa ako 41 lakini bado anapiga mpira. Sasa miaka imepita, miaka pia hairuhusi mtu acheze vizuri. Ukiangalia mtu kama Partey, miaka imepita. Ya miaka ya kambumbu imepita. Sasa achana kambumbu, Partey wa Arsenal. Achana kambumbu. Kama ni Mwafrika unaona kama jaws inatoka. Hiyo inamaanisha jamaa anakaribia 45, lakini yenye ameweka huko kwa England ni 31. Lakini anakaribia 45. Sasa mimi sijaongea vibaya.